Asante Vincent. Katika taarifa nyingine ni kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC inachunguza madai ya unyakuzi wa ardhi ya umma iliyoko katika eneo la Karen, Nairobi, ambayo awali ilikuwa inamilikiwa na serikali ya kaunti.
Na mwekezaji huyo wa kibinafsi anadai kwamba fidia ya shilingi bilioni 1.28 kutoka kwa serikali ya kaunti kwa kutoruhusiwa kutumia ardhi hiyo licha ya kupata ukodishaji wa miaka 99 mwaka 2013.
Martin Mwangi ana taarifa hiyo kwa kina.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC inachunguza madai ya ulaghai unaohusisha kipande cha ardhi nambari ya usajili 12037 huko Karen, Nairobi. Sehemu hii ya ardhi ya ekari 5.12 ambayo awali ilipewa halmashauri ya jiji la Nairobi sasa inadaiwa na mwekezaji wa kibinafsi ambaye anadai fidia ya shilingi bilioni 1.28 kutoka kwa serikali ya kaunti kwa kunyimwa matumizi yake.
The parcel of land, which is currently estimated at about 400 million Kenya shillings, was reserved for sewage works and staff housing and still being used for that purpose by the Nairobi City Water and Sewerage Company as a sewerage pond.
Hapo awali ilichunguzwa na kutolewa kwa halmashauri ya jiji la Nairobi mwaka wa 1969 ilikusudiwa kwa kazi za kiwanda cha kusafisha maji taka na makazi. Ardhi hiyo iliyonuiwa kwa matumizi kama bwawa la maji taka ilibadilika mwaka wa 2000 wakati halmashauri ya jiji ilipoomba kubadilishwa kwa matumizi kuwa ya makazi na kibiashara. Wakati halmashauri ya jiji ilipoomba kubadilishwa kwa matumizi kuwa ya makazi na kibiashara.
The documentation is not city hall documentation. Titles that are fake are just fake. Some are not even from government. If somebody prints a title in River Road or wherever it is, that doesn't give them possession. We're in possession. Yes. Just because you don't see a building or you don't see machines, that's why we explained the processes that are happening. So we're in possession.
Mwaka wa 2013 ardhi hiyo ilidaiwa kuhamishwa kwa kampuni ya Davjohn Group Limited kupitia ukodishaji wa miaka 99 kuanzia Januari tarehe 1 mwaka wa 1969. Tume ya EACC inalenga kufichua iwapo maafisa wakuu kutoka serikali ya kaunti na wizara ya ardhi walihusika katika kuwezesha uhamisho huo unaoweza kuwa na ulaghai kwa matumaini ya kuzuia malipo ya shilingi bilioni 1.28 katika kile wanachoshuku kuwa fidia isiyo halali. Martin Mwangi, NTV.